Kampeni jamani. Maana historia ndio inanionyesha. Kwa nini kila nikija nampandisha kila? Kwa nini kila nikija nampandisha? Je, mara ya tatu sasa kuna nini sasa tena hapa?
Amen.
Haleluya. Mstari wa 16 kama umepata msomaji mzuri nao.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Endelea 17.
Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Niendelee?
Hapa hapa. Tutakomea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anawaita wazee. Wazee wa kanisa. Wale wazee walikuwa ni vichwa vya kabila 12. Na walipata nafasi hii kwa sababu ya kuchaguliwa na kabila hilo, kila mtu kwa kabila lake. Hawa walikaa karibu na Musa, na anafika hatua sasa wanahitaji pia kuwekewa mikono ili kusudi wabarikiwe. Na Mungu anabariki watu kwa sababu kazi hii ibebwe na nguvu ya Mungu. Mafuta ya Mungu yanapokuja juu ya mtu huwaga hayaji ili kukaa, yanakuja ili kusaidia kunyanyuka, kubeba kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiraba amekuwa mzee wa kanisa miaka mingi. Wachungaji wote wa maparishi ni wazee wa kanisa, muelewe hilo. Na tuna baadhi wazee wengine wa kanisa ambao wanaitwa wazee watawalao, ambao ni hawa ambao hawana matawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye kanisa letu tuna wazee watawalao na wazee gani jamani? Yeah. Wazee wafundishao. Tunaelewana?
Amen.
Wazee wafundishao ni kina Kiraba hawa, akina Jose. Hawa ndio wazee wafundishao. Wazee watawalao ni hawa kina, hebu simama. Huyu ni mzee wa kanisa, ametoka miongoni mwa washirika. Hawa wanaitwa wazee watawalao, maana hawana makanisa ya kuwafundisha. Kwa hiyo Kiraba naye alikuwa ni mzee wetu wa kanisa letu la Musoma. Kwa hiyo leo Mungu amemuona kwamba amuinue, ampake mafuta. Tunaona kipindi fulani hatutasoma hapa. Mungu akamwambia Musa, umtwae Joshua mtu mwenye roho ndani yake, ukamlete kwangu, ukamtie mafuta, ili kusudi aweze kuongoza Waisraeli. Wakati Musa anaenda kuachia ngazi, naye akawekewa mafuta na Musa, kazi kaenda. Tumemwona Yesu anakesha usiku kucha kwa ajili ya kuomba apate mitume 12 ili kusudi wamsaidie kubeba kazi. Na asubuhi akawachagua, akawekea mikono, wakafanya kazi. Kwa hiyo kila sehemu tumemwona Paulo pia. Paulo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tukarejea sasa kuona tena kule tulikotoka tu, tuone watu hao wa hali gani, na kuwawekea wazee katika kila mji, na akafanya hivyo. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hii yote ni kwa sababu gani? Hii yote ni kwa sababu ya kubeba kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inabebwa na mafuta ya Mungu. Watu wanapowekewa mikono, watu wanapobarikiwa, Maana yake mafuta ya Mungu huja juu yake, na hivyo Mungu anamuinua huyo mtu, anamtia nguvu isiyo ya kawaida na kuweza kubeba ile kazi. Tunamwona Sauli, Biblia inasema Mungu akamwambia, utakapoona ishara hizi na hizi, basi na wewe Roho wa Bwana atakushukia juu yako, nawe nitakugeuza uwe mtu mwingine. Uwe mtu mwingine kwa sababu gani? Utakuwa sasa kiongozi mwenye mamlaka ya kutosha kabisa. Utakapokuwa unasema neno moja, watu wote wa Israeli wanakufuata. Kwa hiyo Mungu akamfanya hivi Sauli pia akawa mfalme kwa ajili ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia hii imejaa sana kuinuliwa kwa watumishi na kupakwa mafuta watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Musa yeye hapa aliwaita wale wazee 70 kwa ajili ya kuweza kuwawekea mikono, na baada ya kuweka mikono Roho wa Bwana alishuka juu yake, juu yao, na Bwana akawasaidia. Hebu nenda mstari wa 25, wewe uliyekuwa unasoma.
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ile roho iliyokuwa inatenda kazi juu ya Musa walipowekewa mikono ikahama kwenda kwao, na wakawa kama wakina Musa 70. Maana yake ni kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu wetu iliwashukia na kweli hawakugeuka tena. Na kwa nini tena Roho Mtakatifu akushuka juu yao? Roho Mtakatifu alikuwa anashuka mara moja kwa sababu maalum, hata kwenye Agano la Kale. Na ndiyo maana Mungu aliachilia siku hiyo ishuke juu yao ikawatie nguvu, alafu ikaondoka tena, maana hajawa kuachiliwa. Kwetu sisi Roho Mtakatifu alishaachiliwa. Amina.
Amina.
Kwa hiyo kila mmoja mmejazwa mpaka na ninyi mmejaa Roho Mtakatifu. Nilikuwa namuona kijana wangu hapa alipokuwa naimba hapa, nikajua hii hayo maneno hata nilikuwa mimi waga napenda kusikiliza maneno zaidi. Sipendi sana kusikiliza sauti na nini, lakini maneno ndio ya kuyachukua. Nilikuwa nasema hayo maneno sio ya kwake. Hayo maneno Roho Mtakatifu amempatia huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninyi mmeachiliwa na ninyi Roho Mtakatifu sasa hivi yuko kwa kila mmoja. Na aliimba kijana akasema pazia la hekalu limefanya nini? Lilishapasuka baada ya kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana wale hawakunena tena siku nyingine, lakini nguvu iliingia ndani yao. Kwa hiyo wakaoperate from that time mpaka wakamaliza safari. Yesu asifiwe. Tasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 21 mpaka 23 kidogo. Tuangalie nani anaweza kusomea mwingine tena. Naomba mtu mwingine asome Matendo ya Mitume 14 mstari wa 21.
Imeandikwa, hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule,
Ndiyo baba. Hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule
na kupata wanafunzi wengi,
na kupata wanafunzi wengi,
wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia.
Watumishi hawa kina Paulo wakarejea mpaka Listra na Antiokia na wapi?
Na Antiokia na Ikonio.
Na Ikonio pale. Kwa hiyo wakaenda kufanya kazi nyingine, kufungua makanisa na kazi ipanuke na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mstari unaoenda wa 22.
Mstari wa 22 unasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani.
Wakiwafundisha wale wanafunzi na kuwaonya wasitangetange kwenye imani mbalimbali. Hata kipindi kile kulikuwa kuna imani nyingi. Kwanza wengi walikuwa wanamsema Yesu sio mwana wa Mungu, wengi walikuwa wanasema Mungu hajazaa.
Ndio watu kasema, wakapendekeza. Kulikuwa kuna mapendekezo mengi sana mengi, hata kina Alexander huyu wa Afrika, ingawaje hawa walikuja nyuma, lakini walifanya hiyo kazi. Hawa ndio waliosimamia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kwa sababu walitoa sababu kwenye vikao mbalimbali vilivyokaa. Vikao vilikaa sana vya wazee wenye vichwa vya mvi, wengine wakisema Yesu sio mwana wa Mungu, kwa sababu wale wanafunzi wale maskari waliolinda kaburi walisema kwamba wanafunzi wake wameiba. Hili jambo limeenea mpaka leo. Hata leo nikikwambia huko Israeli waliookoka ni wachache, wengi bado wanaendelea na dini ya Kiyahudi. Wanaachilia sauti na kwenda, bado wanayo ile dini kwa ule uongo. Kwa hiyo wengine wameokoka. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mwingi sana hata kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo watumishi mbalimbali, vikao vilikaa maeneo mbalimbali na tofauti tofauti. Mwishowe vikao wakaja kukubaliana kwamba ni kweli kulingana na sababu zilizokuwa ndani ya Biblia. Na ndipo wakachambua wakatoa na vitabu vingine ambavyo vya kina Makabayo na vitabu vingine vilivyokuwa vimeandikwa, wakasema hivi vingine hapana, maana watu waliandika lakini wengine waliandika kwa ujuzi tu wa vichwa vyao na madhanio. Kwa hiyo vile viliondolewa vyote, vikabaki pumzi ya Mungu ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani, na ndiyo maana Paulo anasema, anawaambia kwamba tuwafanye imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Hayo walifundisha wanafunzi. Leo kuna na sisi hapa, na sisi tuna changamoto zetu sasa hivi. Changamoto zilizopo ni sasa dini zimekuwa nyingi, na sasa zingine ni za kutafuta fedha, zingine ni za biashara. Ninyi afadhali sasa bado hawajaja huko mikoani, lakini watakuja tu. Wanakuja kwa triki za kutriki akili za watu. Na nafikiri nimeshaona kuna maji, kuna mafuta, kuna vitambaa, kuna nini. Nimeshafika. Na unakuta yani wanawasubiri mkimaliza ibada zenu za saa 7, saa 6, saa 6, saa 7, saa 7:30. Wao wanaanza ibada saa 8. Ili kusudi ana wanajua mmeshamaliza za kwenu, mwende kwake sasa. Ndivyo Dar es Salaam zinavyofanyika na miji mikubwa kama Mwanza na maeneo mengine, Nairobi huko na miji mingine mikubwa ya mataifa mbalimbali. Kwa hiyo inakuja hata huko. Na sisi tunaonya mkae katika hiyo imani ya Yesu Kristo.
Amina.
Hatuwezi kutoa mapepo kwa maji. Wache wale wanaomwagilia watu maji mpaka wanaolonisha wakidhani pepo anaondoka. Acheni imani hizo za maji. Yesu hakutuachia maji, alituachia jina lake takatifu.
Amen.
Na kwa jina hilo kila kitu kinakwenda. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo wakaonya wakae katika ile imani, na sisi tunawaonyeni. Tunawaonyeni, maana wengine hapa mna wachungaji wengi. Wachungaji wenu wengine mnao wako kwenye ma TV yenu, mmewafanya kuwa wachungaji wenu. Na tunaonya kwamba acheni, mtavurugikiwa akili. Mtavurugikiwa akili. Wengine mnatuma sadaka kwenda kwenye mitandao kwa wahubiri wa TV zenu. Wengine mnatuma majina yenu na magonjwa yenu. Na majirani zenu wengine wanakwendaga na kurudi. Na wakitaka kulala wanafanya ule uraguli.
Wanachukua yale maji wanaanza kuzungushia kitanda, wanauzungushia hata na mji na kwenye milango, kila sehemu. Hiyo ni uraguli, huo ni uraguli, nikwambie, huo ni uangaji.